Haleluya, nakusalimu kabisa kabisa. Madeliverance za uongo zinatisha, zinatisha eh? Madeliverance hizi zinatisha kabisa mm. Kuna nyingine hapa nimeipatia kichwa ya somo Deliverance ya kinywa kwa kinywa na pua kwa pua na mdomo kwa mdomo na mkono kwa mkono. Deliverance ya kulala juu ya mtu. Hey, jamani, hii deliverance ndiyo imefanya vituko zote. Ndugu yangu, tusome maandiko kwanza, Wafalme wa Pili. Hapa kuna nabii aliyefanya deliverance ya namna hii, anaitwa Elisha, sura 4 mstari wa 31. Wacha nisome kidogo. 31. Gehazi akatangulia na kuweka fimbo juu ya uso wa mtoto, lakini hakupata sauti, hakukuwa na sauti wala majibu. Basi akarudi ili kukutana naye, akamwambia akasema, mtoto hakuamka. Wakati Elisha alipofika nyumbani, tazama, mtoto amekwisha kufa, amelalishwa juu ya kitanda chake. Akaingia ndani, akajifungia mlango, yeye na yule mtoto wote wawili. Akaomba Bwana. Akapanda juu ya kitanda, akajilalisha juu ya mtoto, akaweka kinywa chake juu ya kinywa chake mtoto, na macho yake juu ya macho yake, na midomo yake juu ya midomo yake, akajinyosha juu yake. Mwili wa yule mtoto ukaanza kupata moto. Kisha akarudi na kutembea ndani ya nyumba mara moja. Hapa na kule, akapanda na kujinyosha juu yake. Yule mtoto akapiga chafya mara saba, na mtoto akafungua macho yake. Akaita Gehazi akasema, uite yule mwanamke. Akamwita, na wakati alipofika kwake, Elisha akasema, uchukue mwana wako. Yeye akaingia akaanguka kwa miguu ya nabii, akainama hata udongo, kisha akachukua mwana wake akatoka. Hii ni deliverance inafanywa na nabii wa Mungu Elisha. Na hii imechafua kanisa, lakini nashukuru kwa sababu sio kanisa, ni masinagogi ya shetani, ni watumishi wa shetani ndio wanachukua advantage, wanachukua advantage kupitia hii verse. Wanasema wanafanya deliverance ya namna hii. Cha kushangaza, hawa wanabii wetu wa siku hizi wanachagua tu wamama ndio wawafanyie deliverance namna hii. Wacha nikwambie mpendwa, Elisha akifanya hii deliverance namna hii, kumbuka huyu mtoto si msichana, huyu mtoto ni kijana. Okay. So akaambia Gehazi wakati wamepata habari, hebu tangulia na fimbo, kimbia na fimbo uende ufanye deliverance ya mtoto.
Gehazi akakimbia, akaenda akaweka fimbo yake kwa kichwa ya maiti. Ati maiti haikuamka sababu ya fimbo ya Musa, fimbo ya nabii. Fimbo ya Musa kumbe haiwezi kufanya kitu. So fimbo haikufanya kitu. So Gehazi akarudi kwa nabii. So ndio nabii akajipeleka mwenyewe akafanya hii deliverance kwa ufunuo wa Roho Mtakatifu. Alafu mwenye alifanya hii kitu ndani ya Agano Jipya ni Apostle Paul. Apostle Paul naye alifanya jambo hili ndani ya Matendo ya Mitume sura 20 mstari wa 9 na wa 10. Kijana mmoja anaitwa Eutiko amekaa kwa dirisha usiku wote, Paulo akihubiri Injili. Kijana kaanguka kwa dirisha kwa ghorofa, akaanguka kule chini na akafariki. Paulo akaacha kuhubiri, akashuka kwenye maiti, naye alifanya deliverance sawa sawa na hii. Sasa hizo ndio deliverance ambao wahubiri wa uongo, wafanya deliverance za uongo wanatumia mavazi hizi. Lakini nakuambia hivi, huyu mtoto wa nabii Elisha ni kijana na nabii ni mwanaume. Alafu Paul naye anafanya deliverance namna hii kwa kijana, si kwa wake wa watu. Ninyi manabii za uongo, hafanyi hiyo deliverance ya kinywa kwa kinywa kwa wake wa watu. So wewe unatoa hii ya wake wa watu, eh? Unafanya hii deliverance ya kinywa kwa kinywa kwa mabinti za kwaya, wake wa watu. Kuna nabii, kuna mtumishi ambaye nilimtaja hapa mbele alikuwa anatokea Bukavu, ambaye tulikuwa tunapokea hapa Kenya. Sasa nilikuwa na rafiki yangu hapa, ni mtu wa Goma, kwa makanisa ya CEPAC anajulikana. Alipoona huyu baba nabii ya uongo vile anafanya mafundisho yake kabisa, ameichora vizuri, akawa hajamgundua kwamba ni umbwa mwitu, akampatia connection kwa makanisa yao ya CEPAC hapo Goma. Jamani, huyu nabii wa uongo na mtumishi wa uongo hapo kwa makanisa ya CEPAC akadunga mjane mimba. Mhubiri anabebesha mjane wa kanisani mimba. Ni kwa madeliverance kama hizi za kinywa kwa kinywa na kiungo kwa kiungo, pua kwa pua, midomo kwa midomo, na mikono kwa midomo, kujinyosha juu ya mama, akajinyosha juu ya mjane na mjane akachukua mimba. So pastor wa kanisa hilo alikuwa anaita huyu rafiki yangu, ni nini umenitendea? Ukaniletea mhubiri mconman, mhubiri wa shetani ameniharibia kanisa. Na ni wengi wanatembea. Na niliwapa sinyale, niliwapa signal kwamba ninyi watumishi wa Mungu, unapoalika mtumishi kwa kanisa lako, hakikisha security iko sawa, hakikisha huyu mtu kwanza muulize habari zake za kuokoka, uliokoka aje? Nafurahia tangu niokoke makanisa mawili nimekutana nao. Nilipojiunga na nilipoenda hapo Mission Evangelique pour le Sauvetage Katwa kwa mara ya kwanza. Nikaona mtumishi akanikaribia akasema, kuja hapa. Niko nasikia unasema umeokoka, umeokoka. Niambie uliokoka namna gani? Nikasema hapo sasa, hapo kabisa umefika penyewe.
Nikamshuhudia vile nilivyookoka. Nilipomshuhudia akasema kabisa uliokoka. Tukiwa tunaendelea endelea, nikaona mzee wa kanisa naye akanifuruta. Kasema, Pado wewe unakaakaa hapa aje? Niambie uliokoka aje? Nikafurahia hilo kanisa sana, nikawafurahia sana. Alafu hapa mwaka wa 2021 tena nimekuwa na mission, nikaenda Butembo pale Kongo. Na nikatembelea kanisa kubwa la mama yuko hapo Butembo. Kuna kitu nilifurahia kwao, nao wakawa na hiyo system. Kama uko mgeni, iwe mtumishi, umefika hapo wewe ni mtumishi, kwa sababu yule alinipeleka kama mtumishi. Akanipresent kwa huyo mama. Sasa mama akanikaribisha vizuri kwa mkutano mkubwa kabisa, akasema tuna mtumishi anatoka Nairobi, hebu mpige vigelegele. Wakapiga vigelegele. Lakini baada ya mkutano, kile nilifurahia, akawa ameandaa watumishi wake, akasema lazima, si mnajua vile tunafanyanga. So akanipa pale mtumishi mmoja. Mtumishi mmoja akasema sisi hatukubaliangi Mungu kama mtu kama hajatuongelesha, hatujaongea na yeye atuambie habari za kuokoka alizipataje. Nikawafurahia kwa hilo na nikawashuhudia hivyo hivyo vile nilishuhudia wale watu wa wakati wa hapo Mese, eh? So nikawafurahia kwa hiyo kabisa. Alafu kile walichanganya kidogo hawa wa pili, wakawa hawakubali wokovu yangu kwa sababu sijahubiriwa na mmoja wao. Hapo sasa ndio nikaenda hapo sasa, nao wanapita kiasi, kwa sababu si lazima niwe nimepokea injili kwa mtu wao. Unaona? Kumbuka wanafunzi wakamwambia Yesu, kuna watu tumewaona huko wanafukuza mapepo na kuhubiri kwa jina lako na hawafuatani nasi, tumewakataza hawajaokoka. Majibu ya Bwana Yeshua ilikuwaje? Huyo mumwache, ni mwenzenu huyo, mwache. Lakini kila nilifurahia kwa hao watu, wameniuliza vizuri, nimewashuhudia, lakini wakaanza upya sasa wanifundishe wokovu upya. Nikasema hamna shida, hiyo neno nitaipokea vile vile, ni yangu. Haleluya, bila ubishi. Hatubishani kwa injili hii, hatupingani, tunatembea kwa upole. Unaona sasa? Kwa hivyo mpendwa, unapokaribisha mtu kwa kanisa lako, kwanza muulize aliokokaje. Namba 2, mupatie mtihani. Usimulipie hoteli, usimupeleke kwa hoteli. Mwambie kuna chumba hapa kwa nyumba yetu, kuna depo hapa, utakuwa nalala hapa kwa hii nyumba yetu. Akikukataza na kukuambia lazima umupeleke kwa hoteli, huyo weka question mark. Anataka akuwe huru huko kwa hoteli, weka question mark kabisa. Hapo kuna point d'interrogation tatu. Kwa nini mgeni akatae mahali umemtandikia? Kwa nini mgeni akatae chakula kile umemtayarishia? Anataka kucommand, mimi nakula hivi, mimi nakula hivi, mimi nataka hivi, mimi. Utumishi hatutembei kwa authority. Anataka wapelekwe kwa hoteli ili anapofanya anaita wamama huko wakuje mmoja mmoja kwa hii deliverance ya kinywa kwa kinywa, mdomo kwa mdomo, sikio kwa sikio, macho kwa macho, makiki kwa makiki, vidole kwa vidole, makucha kwa makucha. Hey! Kwa hivi nimekuchanua mtumishi.
Jenga nyumba,